Kwa majina naitwa Mfamasia Masunga Cosmas kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Kuelekea kilele cha maadhimisho ya famasia, ningependa kutoa elimu au kuishauri jamii katika jambo moja kuu. Jambo lenyewe ni namna sahihi ya matumizi ya dawa, nikimaanisha namna ya umezaji au unywaji wa dawa. Kiuhalisia, unapokuwa umeenda kwenye vituo vya kutolea afya, kutolea huduma za afya, inaweza kuwa ni hospitalini au kwenye famasi za jamii. Utaandikiwa labda meza, utaandikiwa labda 2 mara 3. Kwa neno 2 mara 3 maana yake ni nini? Ni kwamba unatakiwa kutumia vidonge viwili kila baada ya masaa 8. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hiyo 3 imetokea kwenye masaa 24 katika siku moja. Kwa hiyo kwa kufanya hesabu ya kuchukua 24 ukagawanya na 3 utapata 8. Kwa hiyo maana yake unatakiwa utumie hivyo vidonge viwili kila baada ya masaa 8, ili ndani ya masaa 24 huo umetumia hiyo dawa mara 3. Lakini unapokuwa umeandikiwa labda tumia kidonge hiki moja mara mbili, inamaanisha umeze kidonge kimoja kila baada ya masaa 12. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 katika hiyo siku moja unakuwa umetumia hiyo dawa mara mbili. Haimaanishi moja mara mbili utumie labda saa 3 asubuhi halafu na saa 6 mchana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ndio utakuwa umetimiza moja mara mbili, lakini si matumizi sahihi. Kwa hiyo inatakiwa ni kidonge kimoja kila baada ya masaa 12. Kwa hiyo ningependa tukuiasa jamii kwamba panapo kwa namna yote ile unakuwa umeandikiwa matumizi ya dawa, zingatia sana masaa ya kuweza kutumia dawa. Lakini kitu kingine unaweza ukashauriwa kwamba unapokuwa unatumia dawa hii, labda epuka kufanya au kutumia chakula 1 2 3, au ukashauriwa sasa kwamba wakati unatumia dawa hii tunakushauri ufanye 1 2 3. Kwa mfano, kuna baadhi ya dawa zinahitaji labda umeze dawa ukiwa umeshakula. Kwa nini? Sababu zinakuwa ziko nyingi, lakini moja ya sababu ni kwamba inasababisha hiyo dawa iweze kufyonzwa kiurahisi ndani ya mwili na ifike kwenye damu na iweze kusambazwa kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Lakini wakati mwingine tunaweza kukushauri kwamba utumie dawa hii ukiwa bado hujala, napo kuna kuwepo na sababu zake. Kuna baadhi ya dawa unaambiwa tumia dawa hii lakini usinywe labda maziwa. Kwa maana yake kuna kuwepo na sababu, labda kwamba dawa hii ina mwingiliano na aina fulani ya chakula, kama labda hayo maziwa, kwamba ndani ya maziwa kuna kuwepo na madini, kwa mfano ni calcium. Kwa hiyo calcium, madini ya calcium ambayo yapo kwenye maziwa yana mwingiliano na baadhi ya dawa. Kwa hiyo kwa kutumia dawa fulani pamoja na maziwa, maana yake pia unaenda kusababisha kwamba dawa ambayo unatumia isifanye kazi kwa ufasaha. Lakini wakati mwingine tunaweza kukushauri labda kwamba unapotumia dawa hii kula na chakula cha mafuta kwa mfano, au tumia dawa hii lakini na unaweza ukinywa na maziwa, hiyo dawa pia inaweza ikasababisha ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo ningependa tu kuiasa jamii kwamba unapokuwa umeandikiwa dawa ufate maelezo unayopewa na mtaalamu wa dawa au mfamasia.